Hii ni Mazoea Media, karibu sana kwa uzuri kweli, ambapo leo nimekuandalia ripoti kwa undani zaidi kutoka pale Jangwani, ambapo Yanga wameanza mapema kukifanyia maboresho kikosi chao kuelekea msimu ujao baada ya kupiga hodi kuulizia huduma ya kiungo mkabaji Yusufu Kagoma kama mbadala mpya wa star wao Khalid Aucho. Kagoma ni kati ya viungo wakabaji wazawa wanaofanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo msimu huu amekuwa akitumikia Singida Fountain Gate aliyojiunga nayo kipindi cha usajili wa dirisha dogo msimu mwaka 2022-23 akitokea Geita Gold kwa mkataba wa miaka 2. Amebakiwa na miezi 6 kumaliza muda wake, ambapo viongozi wa usajili wa Yanga wanadhani ndiye mbadala sahihi wa Khalid Aucho, kwani itawasaidia kupunguza presha kwenye usajili wa wachezaji wa kigeni. Kiungo huyo hivi karibuni iliripotiwa kwamba ameondoka kambini huko Singida Fountain Gate kutokana na kilichoelezwa kudai stahiki zake, ambapo mara ya mwisho kuonekana uwanjani akiitumikia timu hiyo ilikuwa ni Machi 16 mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo. Taarifa za uhakika zilizotufikia kupitia chanzo chetu ambapo ni kutokea gazeti la Mwana Spoti zimebainisha kuwa Yanga wamewasiliana na viongozi wa Singida Fountain Gate kwa ajili ya kuitaka huduma ya Kagoma, na asilimia kubwa mambo yanaenda vizuri na huenda dili hilo likamalizika kabla ya msimu kuisha mwezi ujao. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba sababu za Yanga kumuhitaji zaidi Kagoma ni kwa ajili ya kuwa mbadala wa kiungo Khalid Aucho, raia wa Uganda, kwani kocha Miguel Gamondi anaona ana sifa zinazoendana na Aucho ambaye mashabiki wamempa jina la utani la dokta wa mpira. Na nukuu maneno ya mtoa taarifa: kati ya sehemu ambazo Yanga wanahitaji kuziboresha kwa ajili ya msimu ujao ipo nafasi ya kiungo mkabaji, ndiyo maana wameangukia kwa Kagoma, alisema mtoa taarifa huyo, na kuongeza kwamba ukiangalia ndani ya Yanga ukimwondoa Aucho kuna Jonas Mkude na Zawadi Mauya wanaocheza nafasi moja, hivyo benchi la ufundi limeona kuna haja ya kitu kifanyike kulingana na matakwa yao. Mwisho wa kunukuu. Pengine umekuwa ukifikiri na kujiuliza kwamba Kagoma ni mchezaji mzawa na amekuwa kwenye wakati ambao kwa namna fulani ni wakati bora. Sasa wananchi wanamhitaji kwa ajili ipi? Awali Kagoma aliwahi kuvunja mkataba wake wa miezi 6 uliokuwa umebaki Geita ili kujiunga na Singida Big Star. Kwa wakati ule Kagoma alijiunga na timu hiyo akitokea Gwambina na kusaini mkataba wa miaka 2 ambao hata hivyo aliamua kuuvunja. Mtoa taarifa huyo alienda mbali zaidi kufafanua jambo hilo akisema Yanga inasaka kiungo mkabaji mzuri mzawa ili tu kuendelea kulinda idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa walionao. Namnukuu tena mtoa taarifa: ukiangalia kwa sasa Yanga ina wachezaji 12 wa kimataifa na ndiyo idadi inayotakiwa kikanuni. Sasa wanaona wakiingia sokoni na kuleta kiungo mkabaji kutoka nje, basi zile nafasi za wachezaji 12 zitakuwa zimejaa. Watalazimika kupunguza kati ya waliopo kuingiza wengine wanaohitajika. Hivyo basi hawataki jambo hilo litokee, wakati hapa hapa kuna kiungo mzuri ambaye ni Kagoma, anaweza kuwa mtu sahihi kwa timu, lakini pia watabanwa katika kusaka wachezaji wengine bora wa nje kwa nafasi tofauti tofauti wanazozihitaji kuziboresha zaidi, alibainisha mtoa taarifa. Yanga tayari na wachezaji 12 msimu huu kutoka nje ya Tanzania ambao ni Djigui Diarra, Yao Kouassi, Attohoula Gift Freddy, Lomalisa Mutambala, Khalid Aucho, Augustine Okrah, Maxi Nzengeli, Joseph Guede, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Skudu Makudubela na Pacome Zouzoua. Msimu ujao wakihitaji mchezaji mwingine wa kigeni itawalazimu kupunguza kati ya waliopo sasa ili kupata nafasi hizo. Ndio maana wanapambana kuhakikisha nafasi hizo za kimataifa hawazichezei ovyo ovyo. Bana, iko hivyo, na wapo wachezaji ambao ni wa kimataifa wanaotajwa kuondoka klabuni hapo, napo pia tutakuletea ripoti kwa uzuri zaidi kuhusiana na hayo yote. Enjoy Mazoea Media.